Mambo ni moto sana ise. Hii ndio Huyo ni Yesu.
Huyo ni Yesu, yeah.
Bonge moja la video ubunifu, tuanze kuuzungumzia. Kwa sababu tumeona upo barber shop ya nje.
Ya nje.
Unanyolewa pale afu baadaye ukatoka ukaenda. Yaani haya mawazo yalikuwaje kuwaje?
Kwanza tulikuwa tunataka video very simple. Kama hii kwetu sisi Ndo simple.
Simple.
Yani kwamba hii ndo simple.
Bwana,
Yani kwamba kitu chepesi, hii ndio chepesi. Kwa hiyo tulikuwa tunataka video ambayo pia haitotuingiza gharama sana kwenye location. Hii video unaweza mkiona kama kuna seti mbili tatu, lakini kimsingi ni kwamba zote zilikuwa maeneo ya hapo hapo tu. Yani ilikuwa ni kuhama hapa kwenda pale kwenda pale. Kwa hiyo ni creativity ndogo tu engage watu ambao kama kuna kinyozi watu wanapita pita, kuna wengine wamekaa, tukafanya setup ya kama kuna kagenge nyuma watu wanapiga story. Lakini ilikuwa ni creativity tu, lakini kikubwa ni kwamba zote hizi zilifanyika sehemu moja.
Sasa hii inaleta kila mtu anaongea la kwake. Unaona hata cameraman wetu hapa anasema mbona huyu mtu alipita hapa? Yaani mimi sijapenda, kwa nini kapita? Kwa nini nafikiri amepita makusudi? Kumbe ni kitu ubunifu.
Yeah, ubunifu.
Linus uelewe. Ubunifu. Sasa Bella Kombo yuko hapo na naona kama nani shot nyingi za usiku. Yaani ndio mlipanga tu iwe usiku tu.
Yes. Tulipanga tufanye set usiku kwa sababu kwanza hii ni kwa mara yangu ya kwanza kufanya video usiku. Sijawahi kufanyaga video usiku.
Si mchezo.
Yani ile video ambayo ikaonekana kweli ni usiku. Hii ni mara yangu ya kwanza. Mara nyingi sana tukishachukua na Bwana Yosa Mlioba tunayo kwenye maeneo ya mwanga kabisa, lakini hii tukasema basi hii hebu tujaribu kubadilika. Kwa hiyo hii tumefanya usiku na tulikuwa tunatamani iwe hivi.
Muda mwingi sana Bella Kombo amekuwa anafanya kwenye live recording nyingi sana. Vipi moment pale location haikumpa shida sana?
Bella ni mtu ambaye unajua Bella pia ni recording artist mzuri sana.
Oh yeah.
Yaani mbali inakuwa minister anayefanya kwenye live recording, lakini Bella ni mtu ambaye anapenda sana.
Oh yes.
Anapenda sana recording sessions.
Safi sana.
Kwa hiyo nilivyomwambia Bella tunashoot Huyo ni Yesu. Alikuwa very excited sana. Yaani alikuwa very excited sana. Kwa hiyo pia da Bella nakushukuru sana, Mungu kubariki sana. Mungu akutunze sana.
Sawa, Derrick, tumefurahi kuwa na time na wewe siku ya hapa leo, lakini watu wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia na namba zako kama inawezekana wakazipata?
Mtandao wa kijamii mimi ni Derick Malton tu, Instagram Derick Malton, YouTube Derick Malton.
Oh, yes.
Sina jina lingine.
Ndio.
Derick Malton sio AKA. Hii ni jina langu la msalaba.
Jina kwako. Oh yes. Official name.
Hii ni jina langu la msalaba. Yaani Derick Malton ndio jina langu.
Ndio.
Kwa hiyo Derick Malton, lakini pia kwa mawasiliano ni 0769 354 532, 0769 354 532.
Sawa, sawa.
Kama kutakuwa kuna mabadiliko namba nyingi zingine, basi kupitia hapa hapa nitakuja kuzitoa, lakini kwa sasa hivi hizi ni namba zangu.
Ndio.
Lakini kubwa zaidi niombe sana wewe ambaye huja subscribe kwenye mtandao wa YouTube.
Oh yes.
Nenda kule jamani, maana hiyo nguvu yenu mnayotupa ndio mnatupa sisi nguvu ya kuendelea kufanya mambo.
Ni kweli kabisa. Wakati tunatoka hapa, tupe kidogo Huyo ni Yesu, tumalize nayo hiyo. Imba kidogo kipande chochote.
Huyo ni Yesu. Oh, huyo ni Yesu, huyo ni nani? Huyo ni Yesu, huyo ni nani?
Huyo ni Yesu,
huyo ni nani?
Huyo ni Yesu,
huyo ni nani?
Huyo ni Yesu,
huyo ni nani?
Huyo ni Yesu,
huyo ni nani?
Huyo ni Yesu. Bana, Church Breakfast lazima uweze kuimba. Huyu hapa bana, Derick Malton. Kula kitu hicho hapo bana. Kula kitu hicho. Huyo ni Yesu.